Leo nilikuwa na jambo la vijana. Vijana hawa wamekuwa tunawalea katika nyanja za elimu, afya, lakini pia wanahitaji pia wapate wakuze vipaji vyao. Kwa hiyo mimi waliniletea maombi katika wakati tofauti tofauti wakisema tunaomba jezi. Kila napoenda ziara, naomba jezi, naomba mpira. Kwa hiyo nikaona leo nitumie nafasi ya kuanzisha ligi hii inaitwa Ramadhan Cup ili iwe ni sababu ya kuwakabidhi jezi ili muweze kutimiza ahadi ambayo niliwapatia. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Lakini hata juzi tulipokuwa na mkutano wetu hapa Ikungi, baadhi ya viongozi vijana walikuja, tukawaambia tutawapa zawadi. Wakajiorodhesha timu zao, ikiwemo timu za Dumunyi pamoja na kule wapi Matare na Mahambe. Wakasema sisi tuko pamoja na Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja na mbunge wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ninafanya haya kwa sababu ya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kama mbunge, lakini kwa niaba ya chama changu ambacho kinajali makundi yote, makundi ya vijana na makundi mengine ambayo tunayo hapa. Haya mengine tumeeleza habari ya maendeleo, lakini vijana nao wanataka waone jambo lao limeguswa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikishia huu ni mwanzo na sio mwanzo Isachi. Tunaendelea kwa sababu nimekuwa nikitoa jezi mwaka hadi mwaka kuhakikisha kwamba vijana hawakosi vifaa vya michezo. Kwa la kwanza, kila timu itapata seti ya jezi. Seti ya jezi bora kabisa. Tupige makofi mengi kabisa. Lakini la pili, kila timu itapata mpira wa kufanyia mazoezi. Maana hizo ni changamoto ambazo zimekuwa zikipata mwenyekiti, na wewe mwenyewe ni shahidi, umekuwa ukifanya ziara huko. Lakini kama haitoshi, kutakuwa na zawadi wakati wa mshindi. Lazima tuwe na zawadi kuchochea kuleta ushindani. Zawadi zitahusu timu nne, timu nne za juu. Pata shilingi milioni 1, atapata mbuzi mkubwa mzuri, atapata na kilo 50 ya mchele. Bingwa oye! Bingwa safi!